Wa ali wa sahbi lahum saramada. Udhkur lana sirata nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kitabu ni Hayatul Islam, ukurasa 23. Tutajie sisi sira ya Bwana Mtume Muhammad, maisha yake, mujmalan au mujmalatan, katika hali ya ujumla. Ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume alizaliwa bimaka, mji wa Maka almukarrama uliotukuka. Waradhaa fi Bani Saadi, akanyonyeshwa katika ukoo wa Bani Saadi. Ardhatuhu Halimatu Saadia, na aliyemnyonyesha ni Bi Halima ambaye ni Asaadia. Wamakatha indaha, akakaa pale katika malezi akinyonyeshwa arba'ata awami, miaka 4. Thumma raddatuhu ila ummihi, kisha baadaye akamrejesha Bwana Mtume Muhammad kwa mama yake. Fadhanatuhu, akamlea ila antuufia, mpaka akafa mama yake Bwana Mtume. Na historia inatuambia wa huwa ibnu sitti sinin, akiwa ni mtoto wa miaka 6. Mama yake anakufa, Bwana Mtume ana miaka 6. Fakafalahu jadduhu, akamchukua mzee Abdul Muttalib akamlea. Wakana yaqulu, na ilikuwa akisema la yakunanna liibni hadha sha'nun, kwamba wakati ujao kijana changu hichi, sawa, babu yake huyo, kwamba kijana changu hichi hadha sha'nun, atakuja kuwa na jambo kubwa, kwa sababu mtoto mwenye malengo na mwenye mambo makubwa katika dunia akiwa mdogo anajulikana kulingana na mambo yake. Basi hata yeye katika minadhara yake na kumchunguza mtoto, tabia zake na maisha yake, mienendo yake, lakini vile anavyokuwa, alama fulani fulani hivi, mtoto mwema unamjua tu kwamba kwanza anapenda kheri. Basi ikawa akisema la yakunna li ibni hadha sha'anun, kijana changu hichi kitakuja kuwa na jambo kubwa kweli kweli wakati ujao. Mamata jaduhu, bahati mbaya kafa babu yake, wa huwa ibnu thamaniya awami, akiwa na miaka 8. Thamaniyati awami, miaka 8 babu yake kafa, mzee Abdul Muttalib. Fakafalahu amuhu, baba yake mdogo tena akamchukua Abu Talib. Fa ahsana kafalatahu, akamtengeneza vizuri, kwa maana akautekeleza vizuri ulezi wake, akawa anamlea vizuri kabisa. Wa ahabbahu hubban shadida, mapenzi aliyokuwa nayo makubwa mno. Hata kana la yanamu, ikawa sasa halali illa ila janibihi au jambihi, isipokuwa atalala na Bwana Mtume akiwa pembeni. Wala yakhruju illa ma huwa, atoki pahala isipokuwa naye Bwana Mtume Muhammad. Mapenzi makubwa. Wa kana sallallahu alayhi wasallam inda ammihi mathala alqanaa, alikuwa Bwana Mtume akiwa katika baba yake huyo mdogo ndiyo mfano wa kupigiwa utoshezi. Kwa maana wakitazama watoto walioko pale, yeye ndo anayepigiwa mfano wa kutosheza, kwa maana mathala alqanaa, yani ndiyo mfano wa kutosheka. Anatosheka Mtume, alalamiki kama watoto, sijui sijashiba, sijui nini, sijui kitu gani. Walbu'di anil lahwi wallabi, na alikuwa mbali kabisa na michezo na upumbavu, ujinga ujinga kuwa naye. Huyo ndo Mtume bwana. Rasulullahi ya khaira kullil anbiya najina min hawiya ya zaki almansabi. Fakana idha hadara waqtu al-akli, ikifika wakati, ilikuwa wakati wa kula, ja al-aulad, watoto wanakuja wengi, yakhtafituna, wananyang'anyana kile chakula. Huwa qani'u mimma razakahu Allah subhanahu wa ta'ala, anatosheka kile alichomjalia. Watoto wananyang'anyana chakula, wewe kelele, yeye akila tonge la kwanza la pili, basi imemtosheka. Allahu akbar. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, wana Mtume ilikuwa ahsana qaumihi khuluqan, katika watu wake mwenye tabia nzuri sana. Wa asdaqahum hadithan, na mzungumzaji wa kweli katika mazungumzo. Wa adhamahum amanatan, alikuwa ndio mkubwa wao katika waaminifu, yeye ndio mkubwa, yani ndio mwaminifu mkubwa sana. Wa ba'duhum anil fuhshi wal akhlaqi allati Tudasnisu rijala, na alokuwa yuko mbali na fuhshi wal akhlaq, yani fuhshi kwa maana tabia mbaya, machafu machafu, mtume alikuwa mbali kweli kweli. Wal akhlaq allati, na tabia ambazo tudanisu rijala, ambazo wanazifanya watu wengine. Hata kana afdal qaumihi maruatan, hata akawa katika watu wenye heshima yeye ni mmoja katika jumla ya watu wenye heshima, yeye ndo mkubwa wa afdalu qaumihi, mbora wa watu wake katika suala zima la heshima. Na muakramahum mukhalatatan, alikuwa mkarimu sana wa machanganyiko baina ya watu bwana Mtume Muhammad. Wa khairahum jiwaran, na ndiye aliyekuwa mtume mbora wao wa ujirani, yani mtu aliyokuwa jirani na bwana mtume alikuwa anaona raha kweli kweli. Wa adhamahum hilman, na alikuwa mkubwa wao katika upole Mtume Muhammad. Falidha samauhu bil amin, kwa sababu hiyo ndiyo maana basi kuna watu walimuita al amin. Marsalahu Allahu rahmatan lil alamin, baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa utume ikawa ndio rehma kwa viumbe vyote. Wa huwa na yeye akiwa ibn 40 sana, akiwa ni mtu wa miaka 40. Wa makatha bi Makkah baada dhalika 13 sana, akaishi mji wa Maka akiwa ni mtume miaka 13. Yad'u nnasa ila ibadati llah, akiwalingania watu waende kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada inayotakiwa. Ila an atahu al-idhnu bilhijra, mpaka ilipomfuata idhini ya kuhama ila almadina, aende mji wa Madina almunawwara uliotukuka. Famakatha biha, akaenda mji wa Madina akakaa asharata sinina, miaka 10. Yad'u nnasa ila tauhidi sani'il hakim, akiwalingania watu waingie katika tauhidi ya mwenye utengenezaji mwenye hekima, kwa maana swani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mtengenezaji. Matokeo yake fantashara alislamu intisharan kathira, Uislamu ukaenea ueneo mkubwa sana. Wakusiratul asnamu, masanamu ambayo watu walikuwa wanayaabudu yakavunjwa vunjwa, sio. Waquhiratil kafara, na ukafiri ukatezwa nguvu, kwa maana ukawa haupo kabisa. Kuhira ni kutezwa nguvu. Walmushrikuna, na washirikina. Walam yazal da'iya, mtume hakuacha ni mwenye kuwalingania watu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ila anzalaha illa anzala qawluhu, mpaka alipoteremsha Mwenyezi Mungu kauli yake Taala kwamba alyawma akmaltu lakum dina, leo nimewakamilisheni dini, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishia neema, waraditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ni dini. Watufia sallallahu alayhi wasallam, mtume alifariki. Wadufina bil madinati almunawwara, akazikwa katika mji wa Madina mtukufu. Wa huwa ibnu 63 sana, akiwa ni mtu wa miaka 63. Baada an taraka lana qur'anan adhima, baada ya yeye kutuachia sisi Qur'ani tukufu. La yatihi albatilun, hatuleta aliyeleta, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haikuleta batili mbeleni, sawa. Min baini yadaihi, mbeleni mwetu hakuna batili ndani ya Qur'ani, wala min khalfi, nyuma wala mbele. Kwa maana kote Qur'ani haileti batili, sawa, iwe ni mwanzo mwa msahafu, mbele mwa msahafu, mwisho mwa msahafu, ndo la yatihi albatil, Qur'ani ambayo haileti batili min baini yadaihi, tokea mwanzo, wala min khalfi, wala mwishoni mwake. Tanzilun, ni kitabu ambacho amekiteremsha min hakimin hamidi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuhimidiwa. Wabayana lana shari'ata almutahhara, akatubainishia sisi sheria iliyotukuka, bi ahadithan ahla min ashahadin, katika hadithi zilizo nzuri ambazo zinazotokana na ashahadi na ushuhuda kwamba zilikuwepo hadithi watu wakizishuhudia. Bi ahaditha ahlan, katuwekea sisi sheria kupitia hadithi zilizo nzuri, minashahadi, kutokana na ushuhuda wa mambo yaliyoko, wa asfa, na alokuwa mazuri matakasifu, minazalali, hadithi zilizotokana sawa na utakasifu wa kutokuwa na mitelezo, kwamba mtume siku alikuwa anazungumza anateleza maneno yawe ni funzo kwetu sisi, hapana. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Hakuna kizungumzacho Bwana Mtume isipokuwa ni wahai ameteremshiwa tu. Sasa tutakuja kuondoka na ukurasa wa 25 wa bayin lana ba'dha awsafi nabii. Hapa ndiko sasa utakapogundua baadhi ya sifa za Bwana Mtume Muhammad.